Sijui kama umesikia hiyo story yenye imetendeka huko Kericho. Kuna watu 14 wenye wamezikwa kwa mass grave na wamepatikana kwa hiyo mass grave wakiwa mutilated, like mili zao zilikuwa zimekatwa katwa, wengine walikuwa mapieces and so on and so forth. So watu wengi wameniuliza, Mr. Kairo, ni nini ilitendeka? And this is what happened. So date 20 kuna gari yenye inaingia pale hivyo Kericho, mahali penye kunakuwa na makaburi. Anasema hii gari ilikuwa gari ya government, like it was a government car. Wakati yenye inafika pale hivyo, inaenda inakuta kuna wale macaretakers na kuna wale watu wenye wanakuwa wameandikwa kazi ya kuchimba makaburi pale hivyo. Wanaambia hao watu ni aje, sisi ni watu wa government, tunataka mtuchimbie hapa hivi mashimo za kuzika watu. Of course wale watu ni watu wenye wamezoea kazi, so wanaingia pale hivyo wanachimba ile shimo wakingojea labda kuna mtu mmoja mwenye wanakuja kuzika hawa watu ama labda wana prepare kwa sababu ya kuzika mtu. Kidogo hivi kwa hiyo gari yenye walikuwa wamekuja, wanatoa miili zenye ziko ndani ya mabody bag, wanatupa ndani ya ile kaburi yenye iko hapo hivyo na wanafunika. In total wanaingiza 14 bodies. So wale watu wenye wanafanyanga pale kwa zile makaburi wanashangaa, ala, 14 bodies zimetoka kutoka kwa hii gari, hata zilikuwa zimebebwa aje? Na hii ni gari ya government. Wanaona hapana, wana suspect kuna kitu yenye inaweza kuwa iendi vizuri pale hivyo. So what do they do? Wanaingia pale hivyo kwa police station, wanaenda wana report, wanasema hey, kuna watu wenye wameingia pale hivyo wamekuja kuzika watu mass grave na wamezika 14 bodies. This must be suspicious. And let me tell you, wakati yenye polisi wanaingia pale hivyo, wakienda wafungue hiyo kaburi, wanapatana sasa na hizo body bags. Some of the bodies ziko nusu, some of the bodies like ziko mutilated, kuna parts zenye zinakosekana, au watu ni kama walipitia a lot of torture. Let me tell you, the government imetoka nje na ikasema ati inafanya investigation na ikasema kama uko na any information enda kwa any police station uende ureport. Let me ask you a question. Government car, mtakosaje kujua ya kwamba hawa ni serikali wanafanya hii maneno, eh? Sijui kama mnakumbuka Kware bodies. Unajua hata pia nimesikia jamaa mwingine akisema we haven't known ni mwili ngapi zilitupwa pale hivyo Kware, na ule jamaa mwenye alikuwa suspected ya kwamba alikuwa the one hajaishikwa mpaka wa leo hii. Mtu mwenye ameua countless people like ana disappear in the thin air mpaka wanaweka 1 million bounty na jamaa hajawahi patikana. The government knows something that we don't know, manze. Hii government manze inatumaliza. By the time this government is done with us, I don't know if there will be a country in this country. Yeah,